Ni jukumu letu kukupatia zote habari kutoka Kili FM TV. Chini ya video hii maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yabonyeze, then kengele ibonyeze pia. Asante sana. Mimi natumaini kwamba uko poa kabisa, nikiwa namaanisha buheri wa afya, kuendelea basi kuenjoy maisha.
Jamani, Juma Lokole bado azidi kumchokoza Zari, bado tu hajakoma baada ya kuambiwa kwamba yeye ni house girl. Unajua Zarina Hassan kuna watu wamemfuata, nilikusogezea habari nikakwambia kwamba kuna watu wamemfuata Zarina Hassan, wamemwambia hivi, umemsikia Juma Lokole anavyokuchokoza huko, umeona? Zari akajibu akasema leave that house girl alone, yani kwamba hebu mwacheni huyo mdada wa kazi. Sasa mwanaume kuitwa mdada wa kazi, jamani, sangekuwa kashafyata mdomo wake, lakini sivyo alivyo. Juma Lokole amesikika tena kwenye kipindi cha Mashamsham na Dida na wengine akizungumza kwa habari ya Zari, na sasa hivi Zari ameshapewa jina lingine kwa maana ya kwamba anaitwa Shaboko. Jamani, Zari wa watu, mbona mnamuonea kiasi hiki? Na jina la Shaboko jamani limetokana kutokana na maneno yake Juma Lokole aliyozungumza kuhusiana na Zarina Hassan. Amezungumza mengi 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 Juma Lokole. Hebu kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza, lakini kumbukwe kwamba Juma Lokole amekuwa ni mtu wa aina hiyo. Pindi alivyokuja Zari hapa Bongo, alionekana kama ni mtu ambaye anamkubali sana Zari, akawa anaandika caption kwamba si mpaka kupitia Juma Lokole tukawa tunaamini kwamba Juma Lokole wanaweza wakarudiana na nani? I mean Zari anaweza karudiana na Mondi, lakini sivyo ilivyokuwa. Kwa sababu vile akiongea tu Juma Lokole basi unaweza kuona kama ni wote ni wambea, unajua hakuna umbea mzuri, ila akizungumza Juma Lokole na Mange Kimambi kidogo umbea wao unaweza kuupima katika mizani vile unaweza kuona jambo ni la kweli. Kumbe bana ni kwamba pale bosi ambapo ndo yale yale pale lipo sadaka yako na hapo hapo ndipo moyo wako utakapokuwa. Yaani kwamba pale anapokuwa bosi wake basi na yeye ndiko hapo hapo anapokuwa. Kwa sababu yule ndo bosi wake anayempa chakula ndo kila kitu. Iweje sasa amseme vibaya? Kwa hiyo ni lazima atasifia chochote ambacho kipo karibu na bosi wake. Tukaona baada ya Zari kurudi zake akaanza tena maneno yake, oh nini nini kimepanda kimeshuka, mpaka Zari siku ile akaingia live akaanza kutukana mamende wa Tanzania wote mende sijui nini na nini, hatuna kazi za kufanya, bando na kipata bando ya jelo tu basi unaanza kutukana watu Instagram sijui na vipi. Akasema yeye anaweza hata akamwambia bosi na akamwambia Diamond Platnumz ambaye ni bosi na akamfukuzisha kazi Juma Lokole. So watu wakahisi labda Juma Lokole kwa mkora wa Zari ataweza kutulia. Amekuja Tanasha, haya Juma Lokole mapenzi yote kayahamishia kwa Tanasha. Wakati kipindi Tanasha ameachana na Diamond Platnumz, Juma Lokole alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamnanga sana Tanasha. He jamani, kwa hiyo kitu kama hiki kimemboa sana Zarina Hassan, aliamua kujibu, nami nikakusogezea majibu. Haijatosha, I mean Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham amezungumza kwa habari ya Zari mwili wake. Amesema kwamba ngoja ni nukuu vile vitu ambavyo nitavikumbuka, vile vitu ambavyo amevizungumza. Ameongea kwa habari ya mwili wa Zari. Anasema kwamba Zari ukimuona kwenye picha, akamtolea mfano yeye Dida kwa maana ya kwamba ukimuona kwenye picha vile ambavyo akipiga picha muonekano mzuri nini, sio mnene, yani yule Dida haingii ndani, ina maana wembamba wake Dida ni mnene kwa Zari. Na ni kweli tumeona miongoni mwa picha nyingi sana ambazo anaziposti Zarina, mpaka kipindi kile Mange akasema huyu kuna application ambayo anaitumia kuedit. Kwa akijiedit inaonekana ni mwembamba sana na anapendeza sana. Lakini mbona alivyokuja Bongo alikuwa tipwa tipwa? Ndio swali ambalo watu wengi sana waliondoka nalo, na ndio issue ambayo ilikuwa ina trend sana kuzungumziwa baada ya Zari kuja Bongo nini, watu walikuwa wanamzoom na kumwambia jamani, Zari likono, ndo lockdown kweli ama ndo mwili wako? Kwa hiyo I mean Juma Lokole amezungumza tena kwa habari ya kwamba Zari ukimuona kwenye picha ni mwembamba, hata wewe I mean hata Dida wewe ni mnene. Lakini akazungumza akasema kwamba lakini ukimuona live, yani huyu ni Ashaboko. Sasa unene wa Ashaboko, hem just imagine Zarina Hassan ukamfananisha na Ashaboko. Usi ugomvi wa ngumi jamani, usi utani wa ngumi ambao anautaka Juma Lokole kwa kwenda kwa Zari. Zari unadhani akisikia anaweza kakaa kimya kwamba yeye kufananishwa na Ashaboko, ule mwili wa Ashaboko jamani uje kufananisha na Zari? Ni sawa Zarina Hassan alivyokuja tulimuona ni mtu ambaye ana mwili mkubwa, lakini hakiwezi kufikia kiwango cha Ashaboko.
Sijajua jamani Juma Lokole ana nini, sijui ana nini, ila ukifuatilia kipindi cha Mashamsham utasikiliza vizuri maneno ambayo ameyasema Juma Lokole. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Juma Lokole hajakoma hata baada ya kuambiwa kwamba atafutwa kazi, kwa sababu Zari anasema yeye ana uwezo wa kumwambia bosi na hata akafutwa kazi. Unaona? Sasa watu washaanza kumuita Asha Boko kwamba yani kuna mwingine anasema kabisa jamani huyu Asha Boko siku akija kuzungumza huko tutatukanwa hata sisi, hata tukanwa Juma tu bali wa Tanzania wote tutatukanwa. Na ni kweli Zarina Hassan amekuwa ni mtu wa aina hiyo, akichokozwa na mtu mmoja wote tutaitwa mende. Yaani wote tutaambulia vichambo, wa Tanzania wote na watoto wetu wote, na kila kitu kitaonekana kibaya kwa Zari. Na kitu kingine ambacho amekisema Juma Lokole amesema kwa habari ya kwamba huyo Asha Boko ama huyo Zari ni mtu ambaye ana overreact sana, ni mtu ambaye anafura ama ana panic kwa haraka sana. Na kitendo cha Zarina, I mean cha Tanasha kuja Bongo na mtoto wake na jinsi anavyoona mapicha picha, jinsi ambavyo ana bebishana na hehe, yani wanavyobebishana, yani Diamond pamoja na Tanasha, Zarina inamuuma. Na yeye kama mbea mkubwa sana wa huko Instagram Juma Lokole amesema kwamba inawezekana kabisa kwamba ukienda sasa hivi kwenye Instagram page ya Mama Dangote, Zarina amemunfollow Mama Dangote kwa sababu ni mtu ambaye ana overreact, yani ni mtu ambaye ana panic kwa haraka sana. Kwa kama kitendo hajakipenda ni mtu ambaye wa papo kwa papo. Kwa hiyo usikute kuangalia kwamba wote familia nzima tushablokiwa, yani Esma, Mama Dangote, Uncle Shamte hata Diamond, kwa kitendo cha Tanasha tu kumleta mtoto wake. Unaona? Japo I mean Zari amezungumza kwa habari ya kwamba yeye hana shida yoyote. Nilikusogezea hii na nazungumza karibia mara ngapi, si nastahili kurudia. Lakini bado Juma Lokole anasema kwamba kwa issue hii Ivan inaweza kama imeumiza Zari na inawezekana kabisa akawa wote ame unfollow kwa sababu ni mtu ambaye ana panic kwa haraka sana. Na Juma amezungumza kitu kimoja jamani, nimenote kitu kimoja kwenye maneno ya Juma. Anasema kwamba huenda ubonge wake Zarina Hassan ndio sababu kubwa sana iliyomfanya Diamond ashindwe kurudiana na Zari. Hawezi kabisa kumfanisha Zari na Tanasha. Kwanza hawaendani, na ndio maana hata Mange alisema kwa habari ya kwamba Zari na Tanasha, Zari na Diamond jamani ni kama mtu na shangazi yake. Bora hata Tanasha Donna unaona kabisa hapo kwenye stage pale wanaendana, kila kitu unaona kabisa kwamba kila kitu wanaendana. Lakini Zari unapompeleka kwa Diamond unaona kabisa kwamba hata alivyokuja Bongo, hata wakitembea wote unaona yani hakuna uwiano, hakuna ratio kabisa kabisa. Lakini kwa Tanasha Donna ni vitu ambavyo vinapendeza. Kwa hiyo Juma naye amezungumza kwa habari ya kwamba huenda ule muda ambao yuko mbali, unaona, na Diamond Platnumz kwamba alivyokuwa kule alijiachia zaidi na alivyorudi huku, ina maana ule mwili umekuwa mkubwa zaidi, nini kanenepa, kajiachia sana. Kwa hiyo Diamond hata kama alikuwa na lengo la kumrudia, unaona kabisa kwamba yani da, unajua mtu kama ukimpenda mtu mwembamba alafu siku akaja kunenepa, wewe mwenyewe unasema jamani baby hapana, hebu fanya basi upungue. Mimi ulivyokuja kwangu ukuwa na mwili huu, inakuwaje sasa? Kuna ile hali fulani mtu unatamani mtu wako awe nayo, Kama ni kamwili, kama ni tabia, basi unakuwa unaenda naye vile vile na wewe ufurahie. Sasa kama mtu ulimpenda, unampenda, unapenda vitu vyembamba alafu uje baadaye, kwa sababu Zari kipindi ana date na Diamond Platnumz wanaanza mahusiano, ulikuwa unaona kabisa Zari hakuwa mnene kivile. Alivyo kipindi cha alivyojifungua Tiffah ndo tukamwona anaanza kunenepa nenepa nini. Sasa sijajua baada ya kumpata tena Nillan ndo akazidi kunenepa zaidi ama anakula bata sana kule South Africa, I don't know. Lakini Juma anajaribu kutuambia kwamba huenda sababu iliyofanya Diamond amkinae kabisa ta akose ile appetite ya kuendelea kuwa na Zari ni pamoja na ubonge wake, kwa sababu ukimuona live, kwa wale ambao wamemuona live, sasa nimemsikia hata Dida anazungumza kwamba alimuona, yani ni kwamba alikuja pale mjengoni na wakasalimiana, kwa unaona kabisa mwili wake kabisa, yani da hivyo. Ndio maana Juma Lokole kumbe ndo alitumia kama fimbo ya kumchapia Zari pale alivyoondoka, oh mwili mkubwa nini. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo anasimamia Juma Lokole mpaka sasa hivi, na ameamua kumuita jina la Asha Boko. Jamani, huyo Asha Boko tufahamu kwamba siku atakapokuja huku kuzungumza, jua kwamba ataanza kuzungumza, yani tuseme hatozungumziwa tu Juma Lokole, hatapewa kichombo Juma Lokole, bali Watanzania wote tutaonekana wabaya kwa sababu tunamuona jinsi alivyo. Na Juma ametuambia Zari ana tabia fulani hivi ya kupanic. Kwa hiyo tunaweza tukaamka asubuhi tayari tutamkuta Insta story huko Instagram, Insta live tayari ameshaanza kumshambulia Juma na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu wote tutaonekana hatuna akili kwa sababu ya mtu huyo mmoja. Na Juma hawezagi kunyamaza kama Zari alivyojibu na kusema kwamba hebu mwacheni huyo house girl. Lakini pia kuna post nyingi, kuna comment nyingine ambayo Zarina alijibu jamani, akasema asipolamba truck la bosi atakula wapi? Njaa mbaya. Kwa hiyo hayo yote ambayo anayafanya Juma, Zari amesema kwamba anafanya kwa sababu yule ni bosi wake. Asipokaa upande wa bosi wake, yeye atakula wapi? Atalala wapi? Pesa atapata wapi? Kwa hiyo ni lazima tu afanye vitu hivyo ili amfurahishe bosi wake. Na mwingine akamwambia hebu leave that house girl alone. Kwa hiyo sasa nikamwona hata huyu anasema kwamba hivi Juma, ushasikia kule umeitwa house girl, na je una neno gani baada ya kuitwa house girl? Jamani, alimwambia hapa yani alizungumza kwa habari ya kwamba alafu Juma Shaboko akasema wewe ni house girl. Je, hiyo kauli ni kweli? Kwa hiyo Juma Lokole bado hajajibu, lakini ndio hivyo. Zarina amemshusha hadhi Juma mpaka kuwafikia stage kumuita Juma, I mean house girl. Unaona kabisa ni dharau kiasi gani. Anyway, tutadrop comment yako kuniambia Juma Lokole ni kwa nini anamchafua hivi Zari au anamzungumzia sana Zari, na hatimaye sasa hivi amempa jina la Shaboko, na najua ile ya Shaboko litasambaa sana. Kama Mange alimpa jina la Bitukinao na linaendelea mpaka sasa hivi, weje ile ya Shaboko lisiendelee? Anyway, sijui kwako una mtazamo gani? Je, unahisi ni kwa nini Juma amezungumza hivyo, na je ni kweli unavyoona mwili wa Zarina Hassan unaweza kumfikia Asha Boko? Tutadrop comment yako na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii sana ziara.